Waefeso mlango ni wa 4 kuanzia kifungu cha 29. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Wala msihuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Na hili ndilo neno la Mungu.
Today tunataka tunazungumza habari ya intimacy with the Holy Spirit. Intimacy with the Holy Spirit as a way of soaking ourselves. So we are intimate friends, ni kwamba sisi ni marafiki wa ndani. Mgiriama anakuambia msichana wa kule anakuusa. Yaani ni huyu ni rafiki wa karibu kiasi kwamba unalipitia ni kana kwamba yeye ndiye anapitia. Unachokifeel ni kama yeye anafeel. That's intimacy. Sijui kama tuna marafiki kama hao kweli. Do you still have such friends? I doubt. Majority of our friends are just hypocrites. They hug you wanapokudunga kisu na mgongo. Huku wanakupiga hug, unafeel joto, lakini huku mwisho, huku nyuma ni nini? Umepachikwa mkuki. Lakini tunazungumza habari ya ukaribu wa ndani, urafiki wa ndani na Roho Mtakatifu. Wakati ule wa nyuma tulisema hatuzungumzi habari za Yesu, maana kazi ya Yesu Kristo ni pale msalabani, na alimaliza, si ndio? Alimaliza kuokoa, alimaliza kukomboa, alimaliza kuondoa dhambi, alimaliza kazi zake za msalabani. Na alipokuja akasema, Yesu, naenda lakini nawaleteni nani? Msaidizi. Sasa imagine vile, sijui kama huyo msaidizi tuko na yeye. Maana yeye ndiye tuliachiwa sisi tutembee naye. Mara nyingine tukiomba, tuna hili ombi tunasema, we are asking for the power of the Holy Spirit. I'm asking you a question. Is the Spirit power or is the Spirit a person? Bwana Yesu asifiwe. Mara wengi tukiomba katika sala zetu tunasema, Baba, tuachilia nguvu za Roho wako Mtakatifu. Ehe, sawa kabisa. Achilia nguvu za nani? Huyu Roho Mtakatifu ni nani? And most of the Christians tunafurahia sana kama Roho Mtakatifu ako kazini, watu wakianguka anguka, mapepo yakilia, huku mambo inafanyika, people celebrate and we stop by that in that celebration. From there tukitoka tunarudi katika maisha yetu ya ukale, maana tumepata experience ya Roho Mtakatifu, tume experience his presence, his power, but we are not in him and we are not intimate with him. So there is a danger of being overtaken by what the Spirit of God does. Let me tell you one thing. Roho Mtakatifu siku moja alimwingia hata King Saul, si ndio? So naye akatabiri kama Saul alikuwa mtabirishi. Kwa hivyo hata shetani naye anaweza kuja kwa mfano wa nani? Wa Roho, na akatabiri kama vile Roho anavyotabiri. If you are not careful na kujenga ushirika wa ukaribu na Roho Mtakatifu, you may find yourself operating in two spirits or two contrary spirits. Intimacy Urafiki wa ndani, ya kwamba unaweza ukamsikia anenapo na unaweza kuwasiliana na yeye. Urafiki wa ndani, ya kwamba anenapo unajua hiyo ni sauti ya Mungu inanena, na kama kuna roho ingine inanena unajua hiyo nayo si ya Mungu inayonena. You are in a position to discern when the Spirit of God speaks to you as an individual. Acha niwaambie, Ukristo si kubatizwa kwa maji mengi. Ukristo si kubatizwa kwa maji tuliyobatizwa nayo. Ukristo si kuwekelewa mkono na askofu. Ukristo si kuenda kubarikiwa na mchungaji. Waliowekelewa mikono na mitume wakati ule walipokea Roho Mtakatifu akakaa ndani yao. Siku hizi sisi ambao tumebatizwa na tukawekelewa mikono, tulipokea Roho tulipowekelewa mikono? Nitatembeaje kwa Roho nikiwa Mkristo niliyebatizwa kwa njia ya ukawaida na nikaenda kuwekelewa mkono kwa njia ya ukawaida, na huku nina kazi ya kupigana na shetani na dunia na dhambi? Nitashindaje pasipo njia ya Roho Mtakatifu? That is why majority of the mainstream Christians are sinners. This is a bitter truth. Tusipomruhusu Roho Mtakatifu akae ndani yetu na atawale maisha yetu, aishi na sisi, aongoze maisha yetu, tutabaki Wakristo wa kawaida. Nothing new will happen in our lives. Bwana Yesu asifiwe. One thing that I want you to note down is that the Holy Spirit requires communion. He requires communion. And that is one way of having that closer relationship with Him. It requires communion. We call it koinonia, a fellowship. And the fellowship anayozungumzia hapa si ile fellowship. Hebu naomba mtu aniangalilie.
Inasema hivi: neema ya Bwana Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote.
Aya, achia hapo. Mambo ni rahisi, nataka nilichukua hilo neno vile lilivyo. Amesema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hii neema ni neema ya nini? Neema ya wokovu, si ndio? Kwa hivyo wokovu tuko nao kupitia kwa nani? Yesu Kristo. Alafu hapo mbele anasema na pendo la Mungu, the love of God. And what is this love of God? How did God demonstrate his love? Through who? Through Christ. Upendo ule ambao Mungu ameuonyesha kwetu, ameuonyesha kupitia kwa nani? Kwa Kristo. Tulipokuwa wale waliozaliwa kukaa Sunday, Mungu ni pendo, apenda watu, Mungu ni pendo, alipenda. Sasa tumeimba hizo nyimbo zamani sana za Pontio Pilato. Hata Mungu ni pendo. Lakini hapo mwisho anasema na ushirika. Kwa hivyo Mungu anatupa neema ya wokovu kupitia kwa nani? Kwa Yesu. Lakini anautaka ushirika wa Roho Mtakatifu. That's why I talk about fellowship. I don't know ni lini ulikuwa na ushirika naye Roho Mtakatifu. Tunaposema tunashirikiana, inaaminisha ninayoyasema ndiyo akitoka hapa atayasema kule anakwenda, na yale atakayoyasema mimi nikienda nitasema hayo, ili ushirika wetu ufanye nini? Udumu. Yaani tuko na nia moja, kusudi moja, mawazo mamoja. Ndivyo inavyotupasa tunaposema tuko na urafiki wa karibu na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Fellowship with him. Point number 2, hii iandike na capital. Kama ni tuwe na ukaribu na yeye, point number 2, andika na capital neno la kwanza, stop. Hiyo stop iandike na capital letters.
Grieving him. So stop grieving the Holy Spirit. Stop grieving the Holy Spirit. Acha kumhuzunisha Roho. Tumesomea Waefeso 4 na akasema maneno yenu ni yenye kuwapa neema, maneno yawe mazuri. Mara nyingine tunamhuzunisha Roho, si kwamba tumeenda kutenda dhambi, lakini tunamhuzunisha hata kwa maneno tunayoyazungumza sisi hapa tukiwa walokole. Acha kumhuzunisha Roho. Tunamhuzunisha kwa maneno yetu, tunamhuzunisha kwa matendo, tunamhuzunisha kwa mawazo, tunamhuzunisha Roho mara nyingi. Ndiposa hapa tunasema come and reign, Holy Spirit, reign. But it's not coming because we grieve the Spirit of God. We cannot continue grieving the Spirit of God and then every day kama tawala. Utaimba uchoke, unywe maji uchoke, hata kuja atawale. Mungu ana haja na mahali pasafi. Ana haja na mahali pasafi. Ana haja na moyo uliotakaswa. Maandiko yanasema kwamba moyo uliovunjika na kupondeka, si ndio? Mungu hata udharau. Kwa hivyo tunapomtafuta Roho Mtakatifu na kuwa na urafiki wa karibu na yeye, acha kumhuzunisha Roho. Acha. Unajua Roho akihuzunika ana stop cooperate. Na wengi tuko naye, but we grieved him. So he has stopped to operate in our lives. Tunabaki na ukawaida tuliouzoea. Unajua hata sisi wachungaji kuna ukawaida ambao unaweza ukauzoea. Mwanzo advantage ya wale waliosoma theolojia wakazeekea huko. Kama ni kutengeneza sermon, mimi sihitaji muda mrefu kutengeneza sermon. I can read a text na ninapata mafunuo ninaandika. Usipochunga unaweza ishi maisha ya mazoea na ibada zako zikawa ni za kawaida. That is always the danger. Na mara nyingi sisi tunakuwa hivyo. We are people ambao tunafanya yale tunayotaka, baadaye Jumapili tutaenda kanisani, si ndio? Stop grieving the Spirit. Stop. Usimhuzunishe Roho. Na ukijua umemhuzunisha Roho, go back quickly and repent. Unajua mara nyingine sisi ile machungu tunasikia kwa mioyo yetu. Kwa mioyo yetu. Unajua mara nyingine panapokuwa na vikao vya walokole kama hivi, tunatarajia mazungumzo yao, maneno yao, mashauri yao, mapatano yao yawe ni mambo yenye kumtukuza Mungu, si ndio? Lakini iwapo Roho Mtakatifu atahuzunika, tunakuwa kanali, yani tunakuwa katika miili, na tukiongea tunaongea carelessly without limits. So let us be careful lest we grieve the Spirit. Point number 3, worship him as God. Worship him as God. The Holy Spirit is not lesser. He is of the same essence with God the Father and the Son. The Holy Spirit is not subordinate to Jesus. The Holy Spirit is God and fully God. So worship him. Adore him. Worship him. Genesis 1:26, read.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Asante. Najua unashangaa kwa nini nimesoma hiyo kifungu na hahitaji Roho Mtakatifu. But I want to give an apology here ya kwamba aliposema Mungu na tumfanye mtu kwa mfano wetu wenyewe, kwa nini Mungu ametumia neno la wingi na asingesema nitamfanya mtu Kwa sura yangu. Kwa nini unaona Mungu alitumia neno la wingi? Ukisoma Injili ya Yohana 1 anasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu, si ndio? Na ukiendelea kusoma vitu vyote vilifanywa kwa huyo, na pasipo yeye hakukuwa chochote ambacho kilifanyika, ambacho kingefanyika. Lakini neno akawa mwili akakaa kwetu. Naendelea kusoma hapo mbele, anasema neno alikuwa nani? Mwili. Kwa hivyo nataka nipeane apology ya kwamba during the creation story, Roho wa Mungu Yesu alikuwa pale as the Logos, the Word. Na ndio maana tunaangalia uumbaji wa kwanza katika sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo. Mungu alitumia neno kwa kuumba kila kitu. Anasema let there be and it happens. The spoken word inafanya mambo yote kuexist. Lakini ukiangalia Genesis 1:1 anasema in the beginning God created the world. Anasema the world was formless and void and the Spirit of God. Yeah? Hapo anasema and the Spirit of God was hovering. So, Roho huyu tunayemzungumzia alipartner katika uumbaji wako, na nataka ni bring ile point ya kwamba he is worthy our worship. Anapaswa kuabudiwa, anapaswa kuhimidiwa, maana yeye ana asili kamili ya Mungu.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Yes.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Ikatulia. Roho ya nani?
Ya Mungu
Ikatulia juu ya uso.
wa maji.
Haya, Roho ya Mungu alikuweko ama hakuweko? Ndiposa Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu mwenyewe. See, we are made in the image and likeness of the triune God. God the Father, Son, and the Holy Spirit. So worship the Spirit of God. Adore Him. Sing songs of praise. Worship Him because He's God. The moment you worship Him, sometimes you feel His presence in you. You feel Him in you. And kila mtu anavyo ambavyo Mungu amemuweka kiasi cha kwamba anahisi uwepo wa Roho ndani yake. Mimi niko na vitu zangu. Kuna kitu ambacho nikifeel, I feel the presence of God was in me. The Holy Spirit is not only His presence, it's not only about power, it's not about experiencing Him, it's walking with Him. He's a person. He demands intimacy and fellowship. Bwana Yesu asifiwe. Anahitaji ushirika. Anahitaji kuabudiwa. I was reading a book written by Muller, is a theologian, and he was saying that sometimes the current church worships God, but in carnality, because the presence that we were given by God haiko ndani yetu. Hatunamwabudu Mungu kweli, lakini hayupo. Unajua it's so embarrassing unapoabudu Mungu kama hayuko. Unaabudu mtu ambaye amekunja uso. Yaani Mungu kwa sababu umekataa roho wake, Mungu anakaanga tu amekukunjia mikono. Utafeel namna gani wakati unasalimia mtu umenyorosha mkono hivi alafu yeye amekunja mkono? Si ni aibu? And majority of us, Mungu tunapomuomba amekunja mikono. Tena hata akunja mikono akikuangalia ni heri. The worst part ni ile ya kwamba unaomba lakini kwa sababu umekataa roho aliyetuachia, halafu Mungu anakugeukia na kuonyesha mgongo namna hii. Alafu naenda unasema, unaanza kutafuta excuse, unaanza kusingizia mavya yako uchawi, unaanza kusingizia Jirani ni mchawi, maana anapaka mweusi pale. Unaanza kusingizia mambo, lakini cha ukweli ni kwamba umeachana na Mungu. So huyu Roho Mtakatifu tumemdharau na tumemfanya yani ni kama ni nguvu tu, tunataka nguvu tu za kwake. Lakini nataka niseme hivi, in Acts chapter 2, walipokuwa wamekusanyika wanafunzi wa Yesu, hawakuwa wanangojea nguvu, walikuwa wanangojea kujiliwa na Roho Mtakatifu. Amen. So they were not waiting for power. They were waiting for the person of the Holy Spirit. Na huyo Roho Mtakatifu, maana akikuja hivi useme ni mtu muone kama pa ameshuka hivi, tutakimbiana hapa. Tutakimbiana hapa. Na maana ndio maana anakuja na a manifestation. Yupo but amekuja na manifestation. The manifestation. Ndio maana wengine anawapatia nguvu, wengine anawapatia roho ya unabii, wanaanza kutabiri, wengine wananena kwa lugha, wengine wanakuwa na macho ya discernment kuona kile kinachoendelea around. Wakati roho yupo kanisani, kila mmoja atafanya kazi sawasawa na vile anavyopeana nguvu. Lakini wakati tumemwacha roho, tutaenda kwa nguvu zetu jamani. Hata huduma tutafanya kuzilazimisha. Tutaenda kwa mazoea. Tutaabudu maana tumezoea na kwamba leo ni Jumapili lazima niende church. Lakini the reality ni kwamba Roho wa Mungu hayupo. Na hakuna kitu cha kuchosha kama kufanya kazi ya Mungu pasipo uongozi wa Roho Mtakatifu. Hii kitu inachosha bwana. Hakuna kitu ya kuchosha kama kuabudu where the Spirit of God is not there. Ni kazi ya kuchosha sana. Kwa hivyo leo natamani kila mmoja atamani moyoni kuwa na mapenzi naye, mapenzi na Roho Mtakatifu. Penda Roho Mtakatifu ndani ya moyo wako, tembea na yeye, mruhusu akae ndani yako, mruhusu atawale, mruhusu akuongoze, mruhusu yeye akufunze, maana ni mwalimu. Na Roho Mtakatifu ni mwaminifu kiasi cha kwamba tunapo mruhusu atawale, kabla mambo yatendeke kwa maisha yako, atakujulisha. Atakujulisha. Kabla yafanyike, atakujulisha. Because the Spirit speaks. The Spirit has a language that when he speaks, everyone here will understand. Bwana Yesu asifiwe. Umeokoka ni sawa. Naweza kuwa sina shaka na wokovu wako. Lakini je, matendo yanaudhihirisha ukamilifu wa wokovu kupitia kwa Roho Mtakatifu? Is the Spirit here? Na juzi tulikuwa tunasoma Holy Communion hapa, tukasema je, Baba yupo? Yupo. Na je, Kristo yupo? Yupo. Na tukasema na je, Roho Mtakatifu yupo? Na sote hapa tulisemaje? Yupo. Na kiongozi wa ibada akasema huyu ndiye Mungu wetu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Alafu anasema sasa, na nyinyi wote mlio na toba la kwenda la moyo, mlio naopenda majirani zenu, mnakaribishwa. Maana watu wanaoitwa kwa ushirika wa meza ya Bwana, nataka sasa niwachanue, ni wanaotembea ukamilifu katika Roho Mtakatifu. That's the qualification number one of you coming to the table. Roho Mtakatifu, ushirika mtakatifu. Si moyo umejaa chuki, moyo mpaka ukaenda ukihema hivi kifua kinauma kwa sababu umebeba watu. Unajua kifua cha uma, maana unatamani mtu fulani afe na hafi. Alafu kwa sababu umetangaziwa ushirika mtakatifu meza ya Bwana. Unajua mnakujaje washirika, wewe mnanifurahisha moyo. Ni kwa nini tuna hesitate mara nyingine tunapotayarishwa shirika kama hizi? We are not very sure within our hearts kwamba we are worthy the communion. Haya. Baada kama tumemake a decision sasa tunaenda. Tunaheshima sana. Kama ni wanaume wanakujanga, but I love the women how they do it. Wamama anakujanga tu namna yeye anakuja kwa padri. Yaani ni heshima ya hali ya juu. Anakuja anavaa, Alafu anapokea.
Anaenda hapa anachukua sinapendeza hivyo kweli? Anabwaga. Haya, sasa amemaliza kukula mkate na divai, anarudi hapa. Dakika ni moja ako hivi. Akishamaliza hata wenzake bado anapokea, ashaanza tayari mshene. Yesu alisema wakati utakuja na wakati ndio huu, wanaomwabudu Mungu wamwabudu katika roho kweli. Hakuna mtu hapa atakuhukumu ukijua moyo wako hauko sawa kwa kutokuja kuchukua ushirika utakatifu. Usianze kufikiria kwamba wataniambiaje mimi, watanionaje leo sikuenda. Pambana na Mungu wako huko kwanza, malizana naye, ndio ukija hapa unajua uko sawa. Si ni kweli? Heshima. Stop grieving the Spirit. Worshiping the Spirit. Let's worship Him and give Him all the glory. Whatever that, kuna kifungu pale amesema we have been given the seal. Tumewekwa seal na Roho Mtakatifu. Unajua seal ni kwamba tumepigwa rubber stamp. Kuna documents ambazo zikiwa seal, hiyo seal haiwezi ondoka na inakuwa na authority ya company because it has a company seal. Sasa imagine sisi tumekuwa sealed. Yani tunastahili tujulikane kwa huyo Roho Mtakatifu. Haya, Mungu awabariki sana, awatende mema, aendelee kuwaongeza. Thank you Lord. Unastahili Bwana. Wewe ndiwe Mungu, hakuna mwingine. Asante Bwana kwa kutufundisha na kutuonya. Tunautamani mchana huu ushirika wako na kuwa na urafiki wa karibu na wewe Bwana. Tunatamani ukaribu na Roho wako Mtakatifu maishani mwetu. Tunautamani urafiki naye, tunautamani uwepo wake, tunatamani ujio wake na uguso wake tena katika maisha yetu. Maana tuna imani na wewe ya kwamba kupitia kwake huduma mbalimbali huchipuka na watu wakafikiwa na neno lako, kwa sababu where the Spirit of God is, there is spontaneous mission and many people are transformed to proclaim the good news of the kingdom of God. Lord, Holy Spirit of God, we desire you. We desire that you may come into our lives. Make our hearts your home, O Lord. Na ukae ndani yetu, tuongoze na ukaendelee kutufundisha, kutuelekeza katika njia zako. Tunautamani ubatizo, maana tumebatizwa kwa maji. Pengine Bwana hatujausikia ubatizo wa Roho wako. Tunatamani the indwelling of the Holy Spirit even today, ya kwamba tutahisi nguvu zako katika njia ya kipekee, njia ya kawaida, na karama ambazo umeziweka ndani yetu zikapate kuchipuka na kutenda kazi. Tunatamani kama Bwana ukafanye a shift in our understanding of worship, in our understanding of who you are. As the theme of the year, we desire to grow in the knowledge of Christ and know him better and the working of the Holy Spirit in our lives, O God. Hivyo tusaidie Mfalme kukujua, tusaidie tukakufahamu zaidi na tukawe na ushirika na wewe. Mara nyingi tumeenenda kwa ujanja na akili zetu, lakini tunatamani sasa kuenenda kwa Roho ili tukaweze kukupendeza Mungu wetu. Hivyo Roho Mtakatifu, fanya makao ndani yetu, fanye makao uishi na utawale, maana wewe ndiwe Bwana. Tunakuabudu Roho Mtakatifu, tunakuheshimu Roho Mtakatifu, tunakutamani Roho Mtakatifu, tunapenda kuongozwa na wewe mchana huu, ya kwamba maisha yetu yatakuwa saturated by your presence, Na Mungu wa rehema, popote utakapoenda, uwepo wako hautapungua, maana utatembea nasi kila mahali. Bwana, utuongoze, maana umetufundisha sio bure. Neno hili lipate nafasi mioyoni mwetu, likazae matunda mema, na jina lako lipate kutukuzwa. Na ni kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi tumeomba na hata kuamini. Amen.
Usifiwe, usifiwe. Oh, Yahweh, Yahweh, usifiwe, Yahweh, Yahweh, usifiwe. Oh, wewe watupenda, hakuna mwingine. Yahweh, Yahweh, usifiwe, Yahweh. Yahweh, usifiwe, Yahweh, Yahweh, usifiwe. Wewe watujali, hakuna mwingine Baba. Yahweh, Yahweh, usifiwe, Yahweh. Yahweh, usifiwe, Yahweh. Usifiwe, Yahweh. Usifiwe, Yahweh. Usifiwe, Yahweh. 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 Usifiwe, Yahweh. Usifiwe Baba Yahweh. Usifiwe Yahweh. Usifiwe Yahweh. Wapi shangwe na vigelegele? Yahweh. Usifiwe Yahweh.